Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa, tunapokuwa tunaripoti mambo mbalimbali, hususan yale yanayohusiana kwa karibu sana na bara letu hili la Afrika, mahali ambapo Waafrika tunahitaji kuongea historia yetu wenyewe, kwa sababu sisi tusipoisimulia wengine watakuja waibadilishe kama ambavyo kwa miongo mingi wameibadilisha. Na sasa wiki hii tunakumbuka ndani ya taifa la Marekani, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alikuwa ameenda kule kuonana na Donald Trump, na kilichotokea ni kama vile kilichotokea kile cha Zelensky alivyokuwa ameingia pale White House kwenye ofisi za Oval na akaishia kukoromewa, na hivyo ingawa huyu yeye wa Afrika Kusini ya kukoromewa kama Zelensky, maana Zelensky kwa kweli alikoromewa mpaka unamuonea huruma, utafikiri sio kiongozi wa nchi, utafikiri sio rais wa nchi. Yaani Zelensky alikoromewa, ungedhani kuwa labda ni mfanya usafi pale ikulu ya Marekani. Sasa hajafanya usafi kwa wiki nzima, hajaingia kufanya usafi hapo. Kwa hiyo akamkoromea kweli Donald Trump na akamtimua na wakamwambia tunakupa masaa machache uwe haupo ndani ya Marekani. Hivyo ndivyo ambavyo Marekani alivyomfanyia Volodymyr Zelensky. Sasa hiki kitu tena kimetaka kutokea tena hivyo hivyo, au niseme kimetokea tena hivyo hivyo kwa Rais Cyril Ramaphosa ambaye ameshutumiwa kuwa serikali yake na nchi yake, wazungu wale ambao ni wahamiaji kule waliokaa miaka mingi sana pale wanauawa na watu weusi. Na kama unavyowaona hapa wanaangalia, kwa sababu unajua Donald Trump ni mwigizaji mzuri sana. Mwigizaji mzuri sana huyu bwana. Ukumbuke huko nyuma alikuwa anafanyaga hivyo. Kwa hiyo anaweza kawa anaigiza jambo ukajua jambo hili liko serious, lakini kumbe ni anafanya kuigiza. Donald Trump ni mwigizaji wa hali ya juu sana sana, ndugu zanguni. Kwa hapa yani walikuwa wamejipanga wakati Cyril Ramaphosa anaenda huku Marekani, walikuwa wamejipanga na wameweka kabisa na TV wamezifunga kwenye hiyo ofisi ya Oval, alafu wakaanza kuplay clips za Julius Malema. Julius Malema, maana ukumbuke Julius Malema ni mtu anayesimama sana na yule ni Pan Africanist. Kumbuke hivyo Julius Malema, yani yule ni Mwafrika halisi anayesimamia ukweli, anayesimama. Ndio maana unaona walianzisha hiki chama chao cha Economic Freedom Fighters EFF, ambacho chama hiki wanataka hii serikali ya Afrika Kusini iache kutegemea misaada kutoka nje, iache yani ijitegemee. Yani Julius Malema yule ndio tunasema ni kama Ibrahim Traore, kasoro yeye Malema hana nguvu kama Traore, kwa sababu Traore kumbuka ni kiongozi wa nchi, lakini Malema ni mwanasiasa ambaye amekuwepo bungeni, amekuwa kama mbunge na bunge la Afrika Kusini kweli alikuwa analichachafya. Sasa kwenye hizi klipu walizokuwa wanaangalia hapa ikulu hii ya Marekani, kulionekana hapo wakati Julius Malema akiwahimiza watu kill the bull, kill the bull, kill the farmer, kill the farmer. Yani kwa maana kuwa ukumbuke 89% ya ardhi ya Afrika Kusini iko mikononi mwa wazungu, wakati 11% iko mikononi mwa watu weusi. Lakini kumbuka wakati huo population ya watu weusi ndani ya Afrika Kusini ni 92% na population ya watu weupe ni 8%. Kwa hiyo hapa sasa rais huyu Cyril Ramaphosa baadaye alianza kujitetea, akasema hapana, yani hiki hakiko hivyo, ni kwa sababu. Kwa nini hakiko hivyo? Akasema kwa sababu hili jambo la mauaji Afrika Kusini sio jambo linalohusiana na ubaguzi kuwa eti wazungu ndio wanauawa. Ni jambo ambalo lipo tu katika taifa la Afrika Kusini ambalo sasa ni matatizo tunatakiwa kuya-address na kuweza kuyakomesha. Kwa wanaouawa sio wazungu tu, ni tatizo hili la uhalifu ulioko ndani ya taifa la Afrika Kusini. Lakini Donald Trump kama kawaida, na ndio maana ukifuatilia ile interview au ukifuatilia hayo mazungumzo aliyokuwa nayo kati ya Donald Trump na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, utakuja kugundua kuwa Ramaphosa alipokuwa anataka kuongea, Donald Trump alikuwa anapandia juu. Kila akitaka kuongea, Donald Trump anampandia juu. Kwa hiyo mzee wa watu akawa amebaki tu pale kama anaona aibu, kama ni nini, sijui ni vitu gani, lakini ndivyo hivyo. Lakini mnakumbuka nyinyi wenyewe mambo haya yalianzia wapi?
Mambo haya yalianzia pale ambapo Elon Musk alitaka kupeleka Starlink katika taifa la Afrika Kusini, kwa sababu yeye ndo ana internet, ndo anagawa internet duniani kutumia Starlink, na alitaka kuipeleka pale Afrika Kusini. Sasa kwa mujibu wa katiba ni kuwa makampuni makubwa yanapoenda pale, 30% inatakiwa, yani ile kampuni ilitoe 30% kwa nchi ile ya Afrika Kusini au nchi husika. Ndio, tuseme nchi ya Afrika Kusini kwa sababu hii ni katiba ya Afrika Kusini. Litoe 30% kwa Afrika Kusini ili kuinua uchumi sasa wa watu weusi wa Afrika Kusini. Elon Musk akakataa, akasema hicho ni kiwango kikubwa sana na hawezi kufanya hivyo. Na siku moja baadaye, baada ya hiyo, tuhuma zikaanza kutoka kuwa serikali ya Afrika Kusini inaua wazungu kule Afrika Kusini. Ndio hizi tuhuma ambazo Donald Trump alikuja akazitoa, na baada ya kuzitoa ndipo hapo sasa tukaona mambo yakaanza kufanyika hivi. Lakini kwenye mkutano huu ambao Donald Trump amekutana na Cyril Ramaphosa, Elon Musk pia alikuwepo kwenye huu mkutano. Je, ni nani yuko nyuma ya pazia akichezesha hii michezo? Eti leo wazungu wanauawa Afrika Kusini. Na tukaona juzi hapa Donald Trump amewapokea wazungu 60. Maana ukumbuke hawa ni wazungu waliokujaga miaka hiyo, tunaita miaka ya shetani. Walikujaga huko alafu wakaendelea kukaa, wakaendelea kukaa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Donald Trump alipokea wazungu 60 waliotoka Afrika Kusini, wakasema wanahamia kule kwa sababu Afrika Kusini wanauawa na wananyanyaswa. Sasa ukumbuke, this is campaign. Hii ni kampeni, na kampeni hii ni kampeni ambayo sasa ukumbuke baada ya kuwa Elon Musk huyu amesema kuwa mimi siwezi nikafanya hivyo, matokeo yake basi Afrika Kusini ikabidi wakubaliane kuwa basi okay, wewe njoo basi hiyo hautalipa. Sasa swali linakuwa ni Elon Musk ameshinda au ni Afrika Kusini imeshinda? Majibu unayo mwenyewe, usinipe mimi wala usimshuhudie jirani yako. Okay, ikawa iko hivyo. Sasa kikubwa kilichopo hapa ni nini? Ni kuwa Afrika Kusini wanataka kuna baadhi ya majimbo wayatenge, alafu haya yawe ya wazungu tu, ambapo yani ni kama nchi ya wazungu. Yani kumbuka wakoloni walikuja huko Afrika, lakini wakoloni hawa waliondoka. Mataifa yetu haya yaliwahi kuwa colonized, ingawa leo kuna kitu kinaitwa neo-colonialism, ukoloni mambo leo. Kama wakuta hata Tanzania tulitawaliwa na Mwingereza. Wakuta ukienda huku Kongo, ukienda Rwanda, Burundi, nenda hiyo Afrika Magharibi, nenda huku Mozambiki, nenda, walitawaliwa, lakini wale waliondoka. Ingawa wanajaribu kuleta huo ukoloni mambo leo, utaona wanaanza kuwa control kwenye masuala ya mikopo, wanawa control kwenye masuala ya uwekezaji na vitu kama hivyo. Lakini hasa kwa Afrika Kusini pale, wao wanataka iwe ardhi yao kama vile tulivyokuwa kwa nani, kwa sababu wale ni wazungu kutokea Ufaransa na huko ni Wadachi pia wale umeona. Kwa hiyo ukumbuke sasa hata hii Kongo mwaka wa 1885 ukija mpaka 1907 King Leopold wa pili alipokuwa Mbelgiji, wakati anatoka Ubelgiji anataka kuja Kongo, walitaka kuifanya Kongo iwe ni ya wazungu, yaani kwa maana kuwa wakifika pale waue wale watu wote weusi walioko pale Kongo, alafu Kongo iwe ni ya wazungu, kwa sababu kumbuka Kongo ni tajiri, walijua maana kipindi hicho bidhaa kuu zilikuwa ni pembe za ndovu, dhahabu na zao la mpira kwa kipindi hicho kwa Kongo, ukiachana na utitiri wa madini yaliyoko Kongo. Kwa hiyo ndicho ambacho pia King Leopold wa pili akawa anataka akifanye pale Kongo, abadilishe ile, kwa sababu amejifunza sasa kutoka wapi? Kutoka Afrika Kusini huko. Kwa naye akataka pale abadilishe, badala ya wale Wakongomani iwe ni koloni la kwake, yani iwe kama Afrika Kusini. Kwa ndivyo hivyo. Sasa swali linakuja, hawa wazungu walioondoka wameenda Marekani, ni mpango mkakati kabisa. Niamini hiki ninachokuambia, huo ni mpango mkakati. Alafu wakikaa kule baadaye watasema hapana, sitaka turudi kwenye ardhi yetu, kwa hiyo tunaitaka ardhi yetu. Alafu baada ya hapo sasa wawatengee maeneo, waseme basi eneo lenu ni hili hapa, waanze kulindwa pale. Wakilindwa kambi za jeshi la Marekani zije pale. Huo ni mpango mkakati wa kutaka kuichukua Afrika Kusini, ardhi ya Afrika leo wapewe wazungu. Ndio maana unaona wameenda hivi. Nani anaweza kukubali? Ameacha huku mashamba maheka kwa maheka, ameacha utajiri huku, eti ameenda akawe raia wa kawaida Marekani. Hii ni mpango Huu mpango ni kuwa wameenda, alafu baadaye wataanza kudai kuwa sasa tunataka turudi wapi? Turudi katika taifa letu, alafu tupewe ardhi yetu. Ndio baada ya hapo wakishapewa ardhi yao ndio wameshajitenga na watasema huku hatutaki mtu aje aingie. Kwa hiyo Afrika Kusini, ndugu zanguni, inamegwa. Ndio maana Donald Trump akawa anaongea, na wakati mwingine akawa anaonyesha picha eti za mauaji yanayoendelea Afrika Kusini, lakini kwenye zile picha ukiziangalia zingine sio za Afrika Kusini, zingine ni picha za hapa Kongo, lakini amezionyesha zote, hawa wanauawa Afrika Kusini, hawa wanauawa. Kwa hiyo ndio maana yake. Lakini wamemshutumu sana Julius Malema kwa misimamo yake. Na misimamo ya Julius Malema ni mfano, ukiangalia nchini Botswana, pale Botswana sio mbali sana na Afrika Kusini, na wale wa Botswana waongea Kitswana, hiyo lugha ambayo pia wana uwezo wa kuelewana kabisa na watu wa Afrika Kusini. Lakini pale Botswana pale kuna kambi za jeshi ya Marekani, alafu kuna kambi pia za ndege za Marekani ziko pale. Jambo ambalo Julius Malema amekuwa akilipigia kelele sana kuwa hivi mfano wakaamua kutoka pale Botswana wawashe hizo jet fighter zije kushambulia Afrika Kusini, zitachukua dakika 2 tu kwa spidi za zile ndege za Marekani zilizoko pale kwenye kambi ya jeshi la Marekani lililoko pale. Sasa zitachukua ngapi? Dakika 2, na hakuna jeshi linaloweza kujiandaa kwa muda wa dakika 2. Ndio maana sasa Malema anaposema kuwa tunataka hizi kambi za jeshi ambazo zilizoko hapa Botswana ziweze kufungwa ili Wamarekani waondoke ili tujiendeshe wenyewe. Ndio hii sasa kauli wanaichukia kwenye ofisi ya Oval, wamemuweka kwenye skrini pale Julius Malema akiwa anahamasisha hizo harakati, na mambo mengine wameyatafsiri tofauti, ambapo hata rais mwenyewe Ramaphosa amesema hii hapana, hii sio kweli. Lakini akiongea Donald Trump kama kawaida anakuja juu. Hii ni kutokana na nini? Kwa sheria ya au katiba ya Afrika Kusini ni kwamba kama kuna eneo ambalo linamilikiwa na mtu na hajaliendeleza kwa muda mrefu, eneo lile linatakiwa basi litolewe ili pajengwe shule, pajengwe viwanja vya mpira, pajengwe yani yale mambo ya kijamii, umeona, maendeleo kijamii, kujengwa, kunaweza kujengwa hospitali ya vituo vya afya na mambo kadha wa kadha kama hayo. Sasa hawa wazungu wamechukua ardhi, alafu ardhi hiyo wana maheka kwa maheka, hawajaendeleza kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ikabidi sasa serikali ya Afrika Kusini ifuate katiba yake kwa ardhi hii ambayo haijaendelezwa, hapa panatakiwa pajengwe majengo ya kijamii. Ndio mwisho wa siku sasa wakawa wanamlaumu nayo hiyo Cyril Ramaphosa na serikali ya Afrika Kusini kuwa wazungu wananyang'anywa ardhi na wazungu wanauawa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo Donald Trump anataka ile ardhi ya Afrika Kusini. Hao wazungu 60 walioenda watakaa kidogo, watasema hapana, sisi tunataka turudi kwetu, tunataka ardhi yetu. Ndo haya yote ameyapanga Donald Trump akiwa na mwenzake huyo Elon Musk. Hivi hata lini? Ni Mwafrika gani ana argue kuhusiana na ardhi yao kule Ulaya au huko Marekani? Ni nani? Lakini tusipojipenda Waafrika, matokeo yake ndio haya. Asanteni sana, unakuwa Mwafrika na ushukuru.